Kamari, pombe, wanawake. Haya mambo matatu hayaharibu maisha ya mwanaume. Kinachoharibu maisha ya mwanaume ni kukosa kiasi. Yaani mtu ukikosa kiasi, chochote kwenye dunia hii kitakuharibia maisha. Ukikosa kiasi kwenye kula, utanenepa sana, utapata magonjwa ya moyo, utaharibu maisha yako. Ukikosa kiasi kwenye chochote utakachokifanya, haijalishi. Hivyo vitu vitatu vinaelezewa sana kama vinaharibu maisha ya watu, ila changamoto kubwa iko kwa watu wenyewe. Wale watu wamekosa kiasi, kwa sababu hakuna mtu anayelazimishwa kucheza kamari, hakuna mtu anayelazimishwa kunywa pombe, hakuna mtu anayelazimishwa kuwa na wanawake wengi. Mtu mwenyewe kwa tamaa zake na kukosa kiasi ndio kinachompelekea aingie kwenye hivyo vitu kwa pupa, aviendee kwa sana kuzidi inavyotakiwa. Kila kitu ukifanya kwa kiasi hakina shida, lakini mbali na hapo, ukila sana ni shida, ukifanya kazi sana pia ni shida. Kama wewe unaendesha vyombo vya moto, ukiendesha kwa spidi kubwa sana, yani ukikosa kiasi nayo ni shida, utajiingiza kwenye ajali. Chochote ukishakosa kiasi kinakuwa ni changamoto. Yani kinachomharibia mtu maisha ni ile kukosa kiasi, lakini hivyo vitu vingine ni visingizio tu. Mtu ambaye anaweza kuharibiwa maisha na kamari, basi huyo mtu anaweza kuharibiwa maisha na kitu kingine chochote tu duniani, kwa sababu issue sio kamari. Kwani ukishaliwa si unaweza usicheze tena? Kama ni pombe, si unaweza ukanywa kidogo ukaondoka nyumbani, au kama ni mwanamke ukawa naye mmoja anakutosha, au kama utaenda kulingana na dini yako pia ni sawa, lakini fata miongozo, kwa sababu hiyo miongozo ukiifuata hakuna madhara makubwa. Lakini wewe sasa unajifanya wewe ndo kila kitu, wewe ndo unayajua yote, yani wewe ndo mwamba. Chochote ukikosa kiasi kitakuharibia maisha. Hivyo vitu vitatu vinaekwaga tu mbele, lakini ukweli ni kwamba kinachomharibia mtu maisha ni kukosa kiasi.